Hapa tutashughulika na kugawa namba sehemu. Gawa namba sehemu. Hapa kitu cha kwanza tulikuwa tunaongea kuhusu kupata kinyume kizidishi hapo mbeleni. Tuseme kuna 1 juu ya 2, 8 juu ya 9, 3 juu ya 7, 5. Pata kinyume kizidishi ya hii. The inverse multiplier, the reciprocal. Kwa Kiingereza reciprocal. Reciprocal. Kinyume kizidishi itakuwa ni 2 juu ya 1, 9 juu ya 8, 7 juu ya 3. Hapa ni kaa kuna 1 hapa, kwa hivyo ni 1 juu ya 5. Sasa tuseme tumeambiwa gawa na andika kwa muundo rahisi. Hapa swali la kwanza kuna 1 juu ya 9 gawa 7. Utafanya nini? Utaandika 1 juu ya 9 gawa 7 juu ya 1. Haya, badala ya kushughulika na kugawa hii kufanya hii na hii, utabadilisha swali. Utaandika 1 juu ya 9 zidisha 1 juu ya 7. Utabadilisha hii ya pili. Usibadilishe ya kwanza, itakupa jibu ambayo sio sahihi. 1. Haya, hapa swali la pili. Swali la pili, 2 juu ya 5 gawa 5 juu ya 6. Itakuwa 2 juu ya 5 zidisha 6 juu ya 5. Utabadilisha hii. Utabadilisha hii iwe 12 juu ya 25. Swali la tatu. 4 juu ya 7 gawa 2 juu ya 7. Itakuwa 4 juu ya 7 zidisha 7 juu ya 2. Na hapa tunaweza toa hii ibaki 1, toa hii ibaki 1. Hii gawa na 2 1, hii gawa na 2 2. 2 zidisha 1 2. 1 zidisha 1 1. Kwa hivyo jibu ni 2. Tumebadilisha hii tukafanyisha iwe kinyume kizidishi, kinyume kizidishi. Kwa hivyo kinyume kizidishi huwa inatumika kugawa namba sehemu. Kuna vitu vingine ambavyo huwa inatumika, lakini sana sana utaitumia kwa hii. 5 juu ya 8 zidisha 6 juu ya 1 itakuwa 18 juu ya 8. Hapo unaweza andika kama namba mchanganyiko. Kwanza ifanyishe iwe kwa muundo rahisi, iwe 9 juu ya 4. Haya, itakuwa ni 2 1 juu ya 4. 5. 6 juu ya 7 gawa 5 juu ya 6. Itakuwa 6 juu ya 7 zidisha 6 juu ya 5. Itakuwa 36 35. Itakuwa 1 1 juu ya 35. Hapa 6 4 juu ya 8 gawa 3 juu ya 4. Ni 4 juu ya 8 zidisha 4 juu ya 3. Itakuwa ni hii zidisha hii 16 24. Gawa 4 gawa 4 itakuwa 4 gawa 4 itakuwa, au tungegawa na 8. Gawa na 8 gawa na 8. Zote zinazogawika na 8. Itakuwa ni 2 2 juu ya 3. Hapa tunaambiwa suluhisha kama x ni 3 juu ya 5, hii ni 3 juu ya 4, hii ni 1 juu nusu, nusu ni nusu. Hapa tumeambiwa hii gawa hii. Kwa hivyo itakuwa ni hii 1 juu ya 2 gawa hii.
Pata kinyume kizidishi kwa hii ya pili. Hapa tumeambiwa gawa, unaandika hapa hii ni 3 juu ya 4 gawa 1 juu ya 2. Unafaa kupata kinyume kizidishi kwa hii nambari, kwa hii namba sehemu. Namba sehemu. Kuna hii gawa y itakuwa nini? 3 juu ya 5 gawa 3 juu ya 4. Pata kinyume kizidishi ya hiyo. Haya, hapa ni 1 juu ya 2 zidisha 5 juu ya 3. 3 juu ya 4 zidisha 2 juu ya 1. Haya, 3 juu ya 5 zidisha 4 juu ya 3. Haya, itakuwa ni 5 juu ya 6. Hii zidisha hii ni 6. Hii zidisha hii 5. Hii zidisha hii 6. Lakini kabla ya kuzidisha ili tupate namba sehemu, tunaweza sema hii inaweza gawika na 2. Kwa hivyo hii itabaki 1. Hii gawika na 2 itakuwa 2. Jibu itakuwa 3 juu ya 2. Haya, huwezi fanya hii kama kuna alama ya kuongeza au kutoa. Huwezi fanya kwa hizi, lakini kwa kuzidisha unaweza fanya hivyo. 3 juu ya 2 itakuwa ni 1 1 juu ya 2 kama namba mchanganyiko. Hii 1 gawa na 3 1 gawa na 3 1 itakuwa ni 4 juu ya 5. Leseni imeishia hapo, asanteni.